Na mtazamaji wa Nigaz TV popote pale ulipo, tuko katika dimba la Mkapa, dimba ambalo hivi leo nyavu zitakwenda kutikisika, Simba dhidi ya Diagosto kutoka kule Angola. Mimi naitwa Beki Kiraka Anwar Jamal, niko hapa katika dimba la Mkapa kukudhihirishia kwamba mashabiki wa Simba wana jambo lao hivi leo na utawasikia kile ambacho kitakwenda kujiri. Usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama kengele ili uweze kupata mengi zaidi. Kama nilivyokuambia hapo awali, dimba la Mkapa mashabiki ni wengi sana, wamejitokeza na kuja kutazama kile ambacho watakifanya leo klabu yao. Tutakwenda kusikiliza tambo zao, lakini tutakwenda kusikia cheche zao ambazo wanazitoa katika kuelekea dakika 90. Naam, mtazamaji wa Nigaz TV, katika pita pita zangu bwana, nimekutana na mashabiki wa timu mbili hizi, watani wa jadi. Lakini kwanza leo ni siku muhimu kweli kweli kwa kuwa wanasimba wana jambo lao, nikaamua mimi nianze na wanasimba. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Unaitwa nani wewe?
Abdulrazaki.
Abdulrazak, naona umepiga uzi wako wa Simba unang'ara kweli kweli.
Na.
Leo mnakwenda kukutana dhidi ya Diagosto, wale ambao mliwapiga 3 kule Angola kwa 1. Wewe kama shabiki wa Simba unawaambia nini mashabiki zako ambao wanatazama Nigaz TV sasa hivi?
Sasa hivi wanasimba na washauri waje kwa wingi. Sisi tushafika hapa uwanjani na tunashinda goli 4 kuendelea.
Wewe unavyoona kikosi gani ambacho kitapangwa leo na kocha Juma Mgunda?
Kikosi cha leo mimi naomba kipango kikosi chetu kile kile tunaocheza taifa ya.
Kile kile. Lakini naona umepoa sana. Nipe tambo, nataka zile tambo ambazo nahitaji kuziona kwa mashabiki wa Simba. Leo mna jambo lenu bwana.
Tuna jambo letu lakini hamna mtu wa kutuzuia. Sisi sio wenzetu Utopolo. Wameshindwa Sudani ya Temeke. Je, wataweza Sudani ya kule? Kule bro wanapigwa goli 3. Wakisharudi 3 wataenda pale Msimbazi Center wakalime matembele, mchicha na pamoja na spinachi.
Lakini hili ni jambo la kitaifa. Kwa nini hamuombei kheri wenzenu angalau waweze kufuzu katika michuano hii? Mnawapiga vijembe sana.
Unajua Mungu bwana, Mungu mkubwa sana. Wao sisi kwa tukicheza kimataifa hapa, Udenga ameshakuja hapa chini ya mara 3 au mara 4. Walikuwa wanaenda kumpokea kashangwe, wanawapa asili zetu, lakini alikuwa kila akija hapa anakufa. Kwa hiyo sisi Mungu kawaumbua. Udenga amekuja hapa, kaja kucheza, kaja akapata sare, anarudi zake nyumbani, anaenda kumaliza shughuli.
Sawa, mtazamaji wa Nigaz TV, hao ni mashabiki wa Simba, wana jambo lao kwa upande wao. Lakini upande wa pili pia tuko na Shetani wa Yanga.
Umekosea kwanza. Mimi nani huyu Shetani wa Yanga ana hela, jambo la kwanza ni shemeji yangu. Mimi nilimpigia simu toka siku ya Jumatano, nikamwambia njoo Jumapili, njoo angalie nani, njoo angalie pila biliani, sio makorokoro yale, njoo angalie pila biliani. Akaniambia mimi hela sina, nikamwambia mimi nakukatia tiketi. Kwa hiyo tiketi yake hii hapa na mbele yako mwandishi wa habari, na mkabidhi
Ndio. Unamkabidhi tiketi.
tiketi yake huyu Shetani wa Yanga.
Mkabidhi tiketi yake. Bwana Shetani wa Yanga, unaona umekabidhiwa tiketi.
Nimemkabidhi tiketi. Huyu ni msimamizi, ni shemeji yangu upande mwingine, na msimamizi, ni msimamizi wa gari yangu Ice. Nimemwambia Yanga leo ikishinda Yanga leo, zile hela anayosimamia ya daladala siku 20 achukue.
Au sio?
Yeah.
Bwana Shetani wa Yanga, umeyasikia hayo?
Nasema Mwenyezi Mungu asante, nimepata tiketi.
Ndio.
Naiweka mfukoni, nataka niongeza kuhusu mechi.
Ongelea baba, ongea.
Simba leo atoboi.
Atoboi iko vipi?
Sikamfunga magoli matatu kule.
Kampiga 3.
Sasa hapa leo anapigwa magoli 5. Ngoja kwanza, ngoja. Unajua ni nini? Watu wanajua labda hawa watu waliwafunga hawana miguu. Sasa nataka niseme hivi, leo namuomba Mungu tena naomba mabaya, Sakho hatavunjike mguu.
Lakini tunasema tunaombeana kheri jamani, tunaombeana kheri.
Adui muombe njaa.
Hadume njaa.
Nataka niongee point. Mimi leo nacheza kimataifa. Sudani napindua. Napindua. Leo hii nisipofunga leo, uongozi wa Yanga naomba Majera afukuzwe.
Lakini kipi ambacho kinakuaminisha sasa leo unakwenda kutusua kule?
Mimi na wachezaji wazuri, ni wadogo wana miaka 18 mpaka 14, wa Simba wana miaka 60. Ni maimani kwamba kikosi tulichocheza nacho juzi hapa ilikuwa chini ya kiwango. Napindua. Kilichomkuta Mazembe ndio kitamkuta Simba leo.
Lakini Al Hilal wanasema nao wako vizuri, wamejipanga.
Nani?
Wanahakikisha mpindui meza.
Nani?
Al Hilal.
Hawa Waarabu achana nao, Waafrika ndo kila kitu. Adamu alikuwa Mwafrika. Wana Yanga naomba mnisikilize, tunapindua meza, chukueni hela weka mfukoni, nendeni kwenye akaunti mkatoe. Saa 4 usiku kanywa bia. Leo lazima huyu mtu tunapindua meza, sio mama ntilie. Tunapindua meza. Yanga ni Yanga, timu kubwa bana. Yanga tukiangalia tumeweka rekodi kubwa. Nakwambia ni ukweli, mshabiki wa Simba leo lazima utalia hapa, mtatoka mnalia.
Mimi nataka uangalie kamera pale wahakikishie kwamba mashabiki wa Yanga leo mnakwenda kupata ushindi. Angalia kamera pale.
Naongea kama Baba Rabiati, Baba Rabiati keshe shetani la Yanga. Hii mechi ya leo Tunapindua meza, tusipopindua meza Mayele afukuzwe.
Jamani wana Simba, mmesikia tambo hizo? Ngoja nirudi kwa Brazaki. Umesikia tambo hizo?
Nimemsikia. Mimi nataka nimwambie kitu. Kule Yanga leo inafungwa. Leo goli 3 wanafungwa. Wakisharudi hapa tarehe 23, tarehe 23 yule Mwarabu wao wanamfukuza.
Lakini wamejihakikishia kwamba wana kikosi kibora, kikosi kizuri.
Na
Wamejihakikishia kwamba wana kikosi kibora huko wanapoenda kucheza. Wanapindua meza.
kwa Yanga ile. Kwa Yanga ile. Bangala nani huyu Bangala akirudi nyuma kati hamna kitu. Na Bangala akija kati nyuma hamna kitu. Kwa hiyo hawana beki, kwa hiyo kwa kifupi ni njia.
Sawa, mimi nataka nirejee katika mechi yenu leo wana Simba, kama wana Simba mna jambo lenu. Mechi mnaitazama vipi kama nyinyi mashabiki?
Sisi kama mashabiki kwanza tuna furaha. Ujue sisi hapa sasa hivi hii mechi tunayocheza saa 10 tunakuja tunasafisha njia. Hii tunasafisha tu njia ya kusubiri raundi inayofuata, na tunasubiri tarehe 23. Tarehe 23 tunatoboa.
Mimi nataka kauli ya wote leo, Diagosto anakula goli ngapi?
Goli
Anakula goli ngapi?
kwa mimi hapa mtazamo wangu Simba inafunga goli 4. Hiyo kuendelea ni kama ngekewa, lakini tunaanzia na goli 4 kuendelea.
Kuanzia goli 4 kuendelea.
Goli 4 kuendelea, yani zikiendelea huko. Lakini kwa simamo yangu toka natoka nyumbani na kuja huku nimeshaicheza mechi yangu, nimeshajua kwamba Simba tunashinda goli 4.
Sasa mimi nataka waambie wanaotazama Nigaz sasa hivi kwamba mashabiki wa Simba ambao walikuwa nyumbani na sehemu yoyote ile kwamba wafike uwanjani leo mnawapiga nyingi, nataka waambie hivi.
Mashabiki waliokuwa nyumbani na waliokuwa wako njiani waje kwa wingi, tuje kujaza uwanja. Tuko imara. Kwanza ujue viongozi wetu, uongozi wetu sisi hapa wale so mbamba mbamba. Sisi uongozi wetu viongozi wamenyoka, sio watu wa siasa. Yaani ukitoa kuni viongozi bora, wa kwanza Mama Samia, wa pili Spika wa Bunge Tulia Hassan, anaofuata ni Babla kwa kiongozi mwanamke. Kwa hiyo tuna uongozi bora na leo hii hapa tunashinda. Sisi bilioni 1 ile na upuuzi tunaichukua ile leo.
Sawa,
Hatuwezi kufanya makosa hata siku moja.
nikushukuru sana. Ngoja nirejee upande wa pili huku. Naona kuna bifu linaendelea. Braza unasemaje?
Brother, mimi namuelekeza huyu jamaa kwamba hivi issue inayokuja yeye anaenda kutana na watu wanavaa avai jezi, anavaa kanzu, anaweza kuvaa kanzu, kuivua kanzu kazi.
Kanzu mimi. Nakwambia subiri. Mayele ni mchezaji sio mchezaji.
Mayele ni mchezaji wa kawaida sana kwa sababu mpaka sasa hivi hana mamambo.
Simba wana hasira ndani humu, amekosa vikombe viwili, wana hasira mpaka leo. Kwa hiyo kimataifa wanaona kama leo mnakufa hapa kwa Mkapa magoli 4. Mnakufa shirikishi.
Wewe ukisikia Simba anafanya balaa, huo uongo.
Panda. Nini?
Simba kashinda ugenini, kamfunga nani?
Na
Kamfunga Bullet goli 2 bila ugenini.
kaka, nataka niongee hivi.
Kaja
Sisi Yanga ya nyuma tushaga sahau. Ya nyuma kweli Simba alikuwa anafanya mazuri, si anafanya mabaya. Yajayo ya Yanga ya mwaka huu sio danganya toto, timu yoyote itojitokeza hata kama Mazembe, Al Ahly. Tunafunga, yani tunafunga, tunapindua meza.
Jamani watani mnasema kwamba leo Yanga anatoboa kwa Al Hilal, mnasemaje? Anatoboa. Anatoboa.
hawezi kutoboa. Hawezi kutoboa nini? Akati unatoboa nini?
Subiri. Ngoja Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kama ulimfufua Lazaro, naomba leo Yanga ufufue aende akashinde, alafu Simba leo apigwe ashuke shirikishi.
Sawa. Neno la mwisho. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba, kwa timu yenu leo mnaitakia nini, lakini pia mnatarajia nini katika mchezo huu? Neno la mwisho.
Neno la mwisho kwa sisi wana Simba tunataka ushindi. Tunataka ushindi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunatoboa.
Toboa.
Tunatoboa bila shaka yoyote.
Kaka, mi bingwa kwanza ndani. Mi bingwa, mi Simba natambia mi bingwa.
Wewe bingwa nini?
Tumechinja timu zote.
Sawa, mtazamaji wa Nigaz TV, hizi ni mbwembwe za mashabiki ambao wanakwenda kucheza leo Simba na Diagosto, lakini pia wanakwenda kuturuka Young Africans kule dhidi ya Al Hilal. Mimi naitwa Anwar Jamal Beki Kiraka, nilikuwa hapa kufikisha katika mengi yaliyojiri. Asante na nikutakie utazamaji mema wa vipindi vinavyoendelea.